He knows for sure the only thing
Kiu pekee unaotakiwa uwe nayo, kiu pekee
that was supposed to have, the only thirst, desire, the only desire that you should have,
unaotakiwa uwe nayo zaidi ya vitu vyote unavyomtendea Mungu,
more than anything that you do to God, Satan knows the desire for holiness is the priority.
shetani anajua kiu ya utakatifu ndio kiu namba moja. Kiu yoyote,
Any thirst,
kabla hujawa na kiu ya kuomba,
before you have the desire to pray, before you have the desire to pray, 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 the first desire is the desire for holiness.
kiu ya kwanza ni kiu ya utakatifu. Kabla ya kiu ya utoaji,
Before the desire to do offering, the first desire is that of holiness.
kiu ya kwanza ni kiu ya utakatifu. Kabla ya kiu ya utumishi wa kiwango cha juu,
Before the ministry, which is the distinguished, the first desire, the desire for holiness.
kiu ya kwanza ni kiu ya utakatifu. Sasa unisikilize, ukiona kiu zingine zinatangulia utakatifu,
Now listen. When you see other desires overtake holiness,
that is deception.
huo ni uhadaifu.
Kwani hamjasoma?
Haven't you read?
Anasema nazichukia sadaka zenu
He says, I hate your offerings and I cannot receive them.
wala sitazipokea. Tena anasema wazi wazi kabisa, anasema ni mavi mbele zangu.
And he says openly, openly. He says that is the faces before me.
Kiu ya kwanza ambayo lazima tuwe nayo si kuimba, si kuhubiri, si kufanya mambo makubwa.
The first desire that you must have, not to sing, not to preach, not to do mighty works.
Kiu ya kwanza ni kuwa mtakatifu kama yeye Bwana alivyo mtakatifu.
The first desire is to be holy, just like him, Lord, who is holy.
Hivyo vingine ni deception.
The other things are all uhadaifu.
Ndo aina ya kanisa tulionalo.
That is the type of church you have today.
Lina kiu ya kuimba, watu wanaburudika,
They want people just to sing and make merry, but the holiness is zero.
lakini kwenye utakatifu ni sifuri. Deception.
That is uhadaifu.
Ukiona tamaa unasema haitanishinda.
When you see last to say it can't overcome me.
Ukiona kitu fulani unasema hakitanishinda.
You say something can't overcome me.
Sitayauza maisha yangu kwa shetani.
I can't sell my life to Satan.
Siwezi kumruhusu shetani aniharibu.
I can't allow Satan to destroy me.
Hii ni kiu ya moyo wangu, asubuhi, mchana na jioni.
This is the desire of my heart. Morning, afternoon, evening.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I talking to somebody here?
Hii ni kiu ya moyo wangu.
The desire of my heart.
Unaweza ukawa na mchungaji mwenye jina tu,
You can be a pastor just by name.
una jina tu hapa,
Just the name of a pastor.
lakini hauna utakatifu.
But you lack holiness.
Kiu ya kwanza unaotakiwa kuwa nayo kabla ya kuwa nabii mkubwa.
The first desire for you that you must have before being a great apostle.
Ukiona hiyo kiu nyingine inakusumbua,
If you see the other desire is coming to you, ask yourself,
jiulize inapata msingi upi?
what is its basis?
Anajua kabisa
Satan knows for sure
kiu ya kwanza
the first desire that you should have, not the ministry, is holiness.
unaopaswa kuwa nayo si huduma ulionayo, ni utakatifu. Nje ya utakatifu, kiu nyingine yoyote inayokuja,
Beyond that, any other kind of desire, that is purely deception.
huo ni udanganyifu. Unajidanganya mwenyewe na unamdanganya Mungu.
You are deceiving yourself. You are also deceiving God.
Unajidanganya mwenyewe na unamdanganya Mungu.
You are deceiving yourself. You are also deceiving God.
Mungu hatembei na watu wasio watakatifu.
God does not work with the people who are ungodly.
Kwa hiyo shetani hawezi kukuruhusu kwenye maisha yako yote
So Satan cannot allow you in all your life to be holy.
uwe mtakatifu moja kwa moja.
Just like that.
Hapana, hapana kabisa.
No, thank you. No, thank you.
Anajua ukiwa vuguvugu
Know that if you are lukewarm, God will vomit you.
Mungu atakutapika. Halo, Mungu akiwatapika watu
Though, when God vomits people, he has vomited them.
amewatapika. Alafu angalia kwenye maandiko, anasema angalia ukiwa vuguvugu
And look what the scriptures say. It says, behold, if you are lukewarm,
nitakutapika
I will surely vomit you.
utoke kinywani mwangu.
I'll vomit you out of my mouth.
Kwa hiyo shetani anapokufanya vuguvugu, intention yake ya wazi
So when Satan makes you lukewarm, is the open intention
ni kusababisha utapikwe.
is to make you be vomited.
Na ukishatapikwa unatapikiwa kwenye mikono yake, na
And when you are vomited out, you are now being vomited towards his hands.
huwezi kuwa salama.
You cannot be safe.
Na sisi tunamwambia tumemjua,
And we are telling him we have known him, we shall be holy.
tutakuwa watakatifu maana Mungu wetu ni mtakatifu.
Because our God is holy.
Asante unayosema amina, na Bwana akusaidie.
Thank you for saying amen.
Nasema tutakuwa watakatifu maana Jehova ni mtakatifu.
We shall be holy. Because our God is holy.
Tutakuwa watakatifu.
We shall be holy.
Why?
Yes.
Kwa maana Mungu wetu ni mtakatifu.
Why? Because our God is holy.
Ni ngumu sana kutembea na Mungu
Very hard to walk with God
kama si mtakatifu.
if you're not holy.
Aliwaambia wana wa Israeli,
He told the children of Israel,
mimi sitaenda na ninyi, nitawaua njiani.
I cannot walk with you. I'll kill all of you on the road.
Maana mna shingo ngumu.
Because you are stiff-necked people.
Ninyi mna shingo ngumu.
You are stiff-necked people.
Mna shingo ngumu.
You are stiff-necked people.
Nitawaua njiani.
I'll kill you on the road.
Alikuwa anajua kiwango cha utakatifu Mungu alichonacho.
He knew his level of holiness.
Ndugu zangu, naomba mnisikilize.
Brethren, listen.
Kuna mtu Mungu anataka apige hatua hapa.
Someone want to make a step tonight.
Kuna mtu Mungu anataka apige hatua hapa.
God wants someone to make a step tonight.
I say kuna mtu Mungu anataka apige hatua hapa.
God wants someone to make a step tonight.
Kuna mtu Mungu anataka apige hatua hapa.
There is someone God wants to make a step tonight.
Jikung'ute mavumbi.
You know, shake your dust.
Maandiko anasema amka, amka.
Say, rise, arise.
Jivike nguvu zako e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu.
Arise. Arise. Oh, yes.
Jikung'ute mavumbi ukaketi Yerusalemu.
Yes. Yes.
Anasema maana hataingia aliye mchafu
Because no one that will make heaven and nothing which is not befitting.
wala chochote kisichofaa. Amka katika usingizi huo.
Arise, wake from your slumber.
Amka na hasira.
Wake up from your slumber.
Nataka niwe mtakatifu.
Wake up until I'm holy.
Nataka niwe mtakatifu.
I want to become holy.
Shetani unataka au hautaki, nataka niwe mtakatifu.
Satan, whether you like or you don't, I want to be holy.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Well, that is the desire of my heart.
Hii ni shauku ya moyo wangu.
That is the desire of my heart.
Unaniletea nini, lakini ni shauku yangu.
Yes, this is my desire.
Popote ulipo unakumbuka, nimeiapisha nafsi yangu, nataka niwe mtakatifu.
The desire of my heart. I was sworn to myself, I want to be holy.
Nimeapisha roho yangu, nataka niwe mtakatifu.
I have sworn to my spirit, I want to be holy.
Haijalishi utaleta nini, haijalishi utasema nini, lakini nimeamua ndani yangu kuamka katika mavumbi.
No matter what you bring to me, no matter what you say to me, but I have decided I arise from the earth.
Kitabu cha Isaya anasema amka, amka, e binti Sayuni,
So Isaiah say, arise, arise, you binti of Zion, put on your garments, shake dust out of yourself, go and take your clothes, because that city, nothing shall enter which is weak.
jivike mavazi yako mazuri, jikung'ute mavumbi, ukaketi Yerusalemu. Maana katika mji ule hakuna kitakachoingia kilicho kiovu. Kuna mtu Mungu anataka apige hatua.
Somebody here, God wants you to make a step.
Iprakatosi. Kuna mtu Mungu anataka apige hatua.
There is somebody here, God wants to make a step.
Kuna mtu Mungu anataka apige hatua.
There is somebody here, God wants to make a step.
Na si hatua nyingine, ni hatua ya kumwambia shetani na kuachia vazi lako.
Not another step. The step tells Satan that I leave the garment, I take off your garment, take off the garment of transgression.
Naliacha vazi la ukahaba, naliacha vazi la uasherati, naliacha vazi la rushwa, naliacha vazi fulani.
Amen. Amen.
Hatuwezi kuwa washirika ambao tuna dhambi.
We cannot be members of church who are sin.
Hatuwezi kuwa kanisa lenye dhambi.
We can't be a sinful church.
Hatuwezi kuwa wahubiri wenye dhambi.
We can't be sinful preachers.
Ukishafika kwenye kiwango hicho, umeamua kuwa mtu wa dini.
When you come to this level, you become personal religion.
Unakataa toka ndani ya moyo wako.
You reject it from your heart.
Yesu akawaambia Mafarisayo wanafiki, waonaje boriti?
Jesus told the first, you are hypocrites. How can you see?
Unaonaje kibanzi kwenye jicho la mwenzako, wakati kwenye jicho lako kumejaa boriti?
How do you see a peg in your friend's eye? While your own eye, there is a log.
Manake ni nini Mungu anasema?
What does it mean?
Unafika mahali ambapo unashinda hali ya dini.
You come to a point where you overcome religion.
Unasema ni kiu ya moyo wangu, naondoa maboriti yote, naondoa maboriti yote, naondoa maboriti yote.
You say, I desire my heart. I want to remove all the log, remove all the lumber.
Haijalishi mchungaji wangu ana dhambi, wazee wa kanisa wana dhambi, washirika wengine wana dhambi, lakini mimi nimeamua, mimi nimeamua.
No matter. Amen. Amen. I have decided. Amen. Amen.
Hivi ewe sisi, do you know kuna watu wanatenda dhambi kwa sababu wachungaji wao wanafanya?
You know, people sin because their pastors are doing the same.
Ukimuuliza kwa nini unafanya?
When you ask, why do you do this?
Mbona mchungaji anafanya?
Even my pastor is doing that.
Kwa nini unafanya?
Why do you do that?
Mbona mwalimu wa kwaya anafanya?
You see the teacher of Christ doing that.
Kwa nini unafanya?
Why do you do that?
Mbona fulani anafanya?
So and so is doing it.
Hao sio reference ya kiroho.
Those are not spiritual reference.
Aliye mwanzilishi wa imani yetu, sijui kama naongea na watu hapa, ni Yesu Kristo mwenyewe.
The author of faith. The author of faith is Christ himself.
Mchungaji wako sio reference ya kiroho. Yesu ndiye reference ya kiroho.
Amen. Amen.
Washirika wenzako sio reference ya kiroho.
Amen.
Yesu ndiye reference ya kiroho.
Amen.
Aliyekombolewa aseme amina.